Kama kawaida, ladies and gentlemen, it's your boy Masanja Mjanja Furu Maujanja siko howi na banja Mwanza na kiwanja nasonga kwa uwezo wa God is to me ganja live mwanamane kutoka Rock City Mwanza. Tumekuja kwa ajili ya uzinduzi wa album moja linaitwa Tuliza Mawimbi. Kama ambavyo mnajuaga mawimbi yanavyokuwaga, wote hapa mnaishi karibu na ziwa Mwanza, mnajua the way ukienda baharini mawimbi yanavyokuja. Sasa hiyo album inayozinduliwa inaitwa Tuliza Mawimbi ya kwao jamaa wanakwenda kwa jina la Ebeneza Bendi. Kwa hiyo siku ya kesho katika viwanja vya CHADEMA Kirumba, eti CHADEMA na CCM Kirumba, tutakuwa na hilo uzinduzi. Kwa hiyo bwana wane, karibuni sana kwenye viwanja vya CCM Kirumba. Tutakuwa tunafanya uzinduzi huo siku ya kesho mwana wane, ndio kilichonileta Mwanza hicho.
Wakazi wa Mwanza wategemee kitu gani special kutoka kwa Masanja Mkandamizaji?
Jambo la kwanza niseme tu, wakazi wa Mwanza wategemee vitu vipya vyote, kwa sababu kwanza sijawahi kusimama kwenye jukwaa lolote la uzinduzi Mwanza, sijui na mwaka na ngapi, sijui. Ukiniona hapa nakuja kuhubiri, kesho nakuja kwenye uzinduzi. Kwa hiyo watarajie vitu vipya. Alafu kama ambavyo unajua sasa hivi nina songi jipya na kwa mara ya kwanza litasikika kwenye viwanja hivyo, linaitwa Kemea Pepo. Kwa hiyo kesho kwa mara ya kwanza utalisikia live hilo song inaitwa Kemea Pepo pale katika viwanja vya CHADEMA Kirumba, CHADEMA na CCM Kirumba, yani viwanja navyo vimekaa kichama chama, okay. CCM Kirumba mwana wangu.
Hapo wewe umekuja kama mchungaji au umekuja kama msanii?
Nikitembea natembeaga full package, umeelewa eh? Yaani nikitembea natembeaga full package. Huwezi kumtenganisha mchungaji na msanii, wote kundi hilo hilo moja, kwa sababu mtu ni huyo huyo mmoja. Na kwenye viwanja vya CCM Kirumba hakutakuwa na nafasi ya mchungaji peke yake, nafasi ya msanii peke yake, hapana. Hivyo vyote vitakuwa vinapigwa featuring umo umo, yani mwana wane, vyote vyote, kwa sababu vinamhusisha huyo huyo mtu mmoja. Kwa hiyo nipo full package, sijakiacha kimoja, nimekuja na kingine, niko full mwana wane. Wakazi wa Mwanza waje kwa namna gani? Watajielewa wenyewe wanakuja gaje. Kwa mnaenda gaje furahisha. Unavyoweza kufika furahisha nenda. Kama unaenda boda boda, kuna boda boda. Unaenda kwa mguu, nenda kwa mguu. Unaenda na gari, nenda kwa miguu. Unaenda kwa kutambaa, basi panafikika. Furahisha si hapa tu, furahisha tena. CCM Kirumba si hapa tu mjini. Pana uvulanje wa furahisha unaona ndio mjue sasa nakujaga sana kwenye mkutano wa Injili. Unafanyikaga furahisha. So CCM Kirumba jamani, ndio ngoma inapigiwa pale. Kwa hiyo vyovyote ambavyo unaweza kufika CCM Kirumba, jipange mwana wane uweze kufika. Ukitumia usafiri wa kuzaliwa nao, well and good. Tumia usafiri uweze kufika siku ya kesho. Kama ambavyo mnajua siku ya kesho pia ni Jumapili. Kwa hiyo ukitoka kwenye ibada, hebu tumia hiyo time yako kuja uwanjani pale. Na niwaombe wachungaji popote pale mnaponisikia, kesho doze doze kidogo mwana wane, msikaze sana mpaka wachelewe kabisa kwenye ibada, angalau uzungumze na Roho Mtakatifu kwamba kutakuwa na tamasha kidogo, kwa hiyo angalau mahubiri yakatika mapema mapema sana. Tukio litaanza, sisi tutaanza toka asubuhi maandalizi. Kwa hiyo hamna mtu atazuiwa kuingia. Hata ukifika pale unataka kuingia pale saa 2 utaruhusiwa, lakini rasmi ratiba zitaanza baada ya watu kutoka ibadani.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabo za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.